NTV.
Na mtazamaji, je, unafahamu mmea wa mukau maarufu Melia Volkensii? Kutana na Mike Ngari, mkulima aliyevalia njuga upanzi wa miti hiyo, akipania kuboresha hali ya mazingira huku akijipatia riziki kutokana na wingi wa manufaa yake. Mwanahabari wetu Fatma Bugu ana uketo wa taarifa hiyo.
Hapa Mbeere, kaunti ya Embu, tunakutana na Mike Ngari mwenye umri wa miaka 40 ambaye alikumbatia kilimo akijichumia sihaba kwa upanzi wa mmea aina ya mukau almaarufu Melia Volkensii. Anasema hii ni njia moja ya kung'arisha na kuboresha mazingira, azma aliyokuwa nayo tangu akiwa kijana.
Nilikuwa nafanya kazi kwenye benki, nikakuja katika kazi ya biashara, mambo na ujenzi mpaka saizi, na nikaingilia mambo ya kulima ambapo nilianza na mambo na kulima kuku.
Mabadiliko ya tabia nchi na athari zake ni miongoni mwa msukumo aliopata kuzamia upanzi wa miti, akijitahidi kuongeza idadi ya miti kutokana na kupungua kwa misitu kwa sababu ya uvunaji misitu usiokuwa endelevu, mabadiliko ya utaratibu wa mvua, mafuriko na ukame.
Na mimi sasa kwa hayo yote nikajipata nikiwa na nafasi ya kuweza kuweka nasari ya hii miti ambayo inaitwa Melia Volkensii.
Anakiri mmea huu una manufaa mengi sio tu kwa mazingira bali hata katika kujipatia kipato, na wakulima hutumia mbegu ya mmea huo kama lishe kwa mifugo yao kama vile mbuzi.
We kama mkulima umeweza kuweka ama mbegu kama 1,000 hivi na uze na shilingi 50, utaweza kufaidika sana.
Kulingana na mhifadhi wa msitu wa kaunti ya Embu, Miriam Kamau, Melia Volkensii ni mti mgumu, yani hardwood, unaostahimili mchwa na ukame. Hukomaa katika miaka 10 wakati mkulima anaweza kupata manufaa kamili. Na sasa washirika wanaofanya kazi na taasisi ya utafiti wa misitu ya Kenya wana aina bora zaidi ambayo hukomaa kwa muda mfupi.
Improved Mukau has very minimal branches.
Kupea ile mmea ile joto inahitajika, tunatumia karatasi kufunikia ile mbegu.
Shambani Ngari tayari amepanda miche zaidi ya 100,000 akilenga kuongeza uwepo wa mahitaji ya mbegu hiyo.
Ningewasihi wa Kenya waingilie katika mambo ya climate change, tujumuike pamoja, tupande miti kwa wingi, miti tofauti.
Melia Volkensii ni mti wenye matawi yaliyolegea, unapendeza, uliokomaa huwa kati ya mita 6 na 20 kwa urefu. Ni spishi ya miti yenye matumizi mengi inayokuwa haraka na kutoa mbao za thamani kubwa katika mzunguko wa kati ya miaka 10 na 18. Umetajwa kuwa spishi inayotarajiwa kwa kuboresha uwekezaji hasa katika nchi kavu. Unaaminika kufanya vyema katika kaunti za Embu, Taita Taveta na Kitui. Fatma Bugu, NTV.